Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Kuanzisha ujenzi wa hospitali yetu. Kwa kweli tunashukuru sana. Lakini ukimwona mama lazima hapo useme kidogo, udeke. Mama, sisi tuna ombi letu. Tuliomba kupitia vikao vya kimkoa kwamba ile shule ya kila mkoa ya kina dada kina mama ikae hapa kwetu watoto wa kike, na tulishatayarisha eka 30. Kwa hiyo kwetu sisitizo shule hiyo ije hapa kwetu, kwa sababu tuna shule chache za high school, italeta changamoto kubwa. Kwa hiyo ni ombi tunaliomba mama. Mama vile vile tunaomba ukumbushe yale mama ambayo kwenye ilani, barabara yetu ya Mkata kwa Msisi mpaka Pangani kwa kiwango cha lami iko kwenye lami, barabara ya kutoka Handeni kwenda Turiani na iko kwenye ilani, na barabara ambayo italeta changamoto kubwa ya mwamko wa kiuchumi ya kutoka Handeni Kibirashi mpaka kule Singida na iko kwenye ilani. Tunaomba tukumbushie ili ziweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa haya machache nashukuru sana, na wananchi wa Handeni tunakupenda sana. Karibu, karibu sana.
Handeni oye! Mheshimiwa Makamu Rais, wananchi wana shauku na wewe. Sasa nikukaribishe, lakini utambue uwepo wa katibu tawala wa mkoa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu.
Handeni oye! Wanamkata hamjambo? Kumekucha. Kwanza ni kwa kutujalia hapa leo, maana ziara hii nilipanga kabla mwezi wa pili, imeakhirika, lakini leo nashukuru kwamba imetimia. Lakini niwaambie tu Wanatanga kwamba, au niwaombe radhi kwamba kipindi kilichopita cha miaka 5 ya awali sikufanya ziara ya aina hii Tanga, ingawa nilikuja Tanga mara kadhaa kwa shughuli mbalimbali. Sasa kipindi hichi cha awamu ya pili nikasema ngoja nianze na Tanga, kwa sababu nikisema subiri Tanga baadaye kwenda nisije tena. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimepata fursa, nimekuja. Lakini washukuru sana wananchi wa wilaya hii ya Handeni na Wanamkata kwa mahudhurio yenu hapa, na kwamba ikanipasa nisimame tusalimiane. Madhumuni ya ziara yangu ni kuangalia miradi ya maendeleo, miradi yote ambayo tumeiahidi kwenye ilani ya uchaguzi, jinsi inavyotekelezwa, fedha zinavyotumika, nani anasimamia nini. Na ndio maana tuko na waheshimiwa mawaziri hapa, naibu waziri, lakini pia wenyeji wetu wa huku pamoja na uongozi wa chama, kwa sababu chama ndio kimetutuma mwende mkafanye hili na hili na lile. Kwa ziara yangu na wao ni kuniangalia mimi nasemaje katika yale ambayo wamenituma. Kwa ziara yangu nitazunguka kuangalia majengo ya halmashauri, na hapa nichukue fursa hii kuwapongeza sana Wanamkata. Nimetoka kuona jengo la halmashauri, na hapo hapo nimeambiwa hospitali ya wilaya itakuweko hapo hapo, pamoja na jengo jingine la serikali litakuwa pale. Haya ni maendeleo makubwa, hongereni sana. Kilichonivutia ni kwamba ujenzi unaofanywa pale unasimamiwa kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba zile fedha tutakazokuwa tunazishusha zitasimamiwa vyema kukamilisha hospitali ya wilaya, kukamilisha jengo la halmashauri na majengo mengine yaliyokusudiwa, na wilaya ya Handeni au Mkata kama halmashauri kubakia kwamba ni halmashauri ambayo imesimama vizuri, ina jengo zuri, maofisa wote wako humo na utawala kuendeshwa vizuri ndani ya halmashauri yenu ya Mkata. Kwa hongereni sana. Wakati niko pale na nilipokuja hapa, kuna changamoto ndogo.
Kwamba changamoto zote za kiutendaji za miradi, kutekelezwa kwa miradi ambayo imo ndani ya ilani ya uchaguzi au miradi ambayo rais alipita na kutoa ahadi, nataka niwahakikishie kwamba tutaitekeleza. Lengo letu ni kuhakikisha kila kona ya Tanzania inapata maji safi na salama. Kila kona ya Tanzania wana afya bora, kuna huduma za afya bora. Kila kona ya Tanzania kuna nafasi, fursa za watoto wetu kupata elimu ngazi zote, msingi, sekondari na vyuo. Na hapa kuna ombi la mheshimiwa mbunge, lakini nadhani ni maamuzi zaidi ya serikali ya mkoa wakishauriana na chama na serikali. Pale pote kwenye nafasi palipo pazuri ambao wako tayari kupokea huo mradi, basi msisite kuwapa. Nachelea kupiga debe hapa kwa sababu pengine na wengine wameshajitayarisha na wengine wamejitayarisha. Kwa nirudishe kwenu mkoa, chama na serikali, mkae na mlitizame muone wapi pazuri mnakwenda kujenga. Muda hauko nasi ndugu zangu, ningeongea nanyi mengi, lakini niwashukuru kwamba nimeweza kusimama, tumesalimiana. Nalotaka kuhakikishia ndugu zangu, Tanzania tuko salama. Tanzania tuko salama. Ni kawaida ya mwanadamu kukaguliwa kaguliwa, mara mafua, mara homa, mara chochote kile. Niwaombe dua tuendelee kuwa salama. Lakini nataka niwaambie kwamba katika wakati muhimu wa Tanzania kushikamana ni wakati huu, kujenga umoja ni wakati huu, si wakati wa kusikiliza maneno yanotoka nje nasi yakatuparaganya vichwa. Na waomba wote tushikane kwa umoja, kwa mshikamano wetu kama Watanzania. Tuendelee kuchapa kazi kama sisi tulivyokuja, tunachapa kazi, tunaangalia miradi. Watu wote shughulikeni na mambo yenu, jengeni taifa lenu, tujenge umoja na mshikamano wetu ili Tanzania yetu liwe taifa imara. Na hichi ndicho kinachotuchongea. Uimara wa taifa unaleta maneno mengi. Kwa hiyo niwaombe sana tushikane, tushirikiane, tujenge umoja wetu ili taifa letu lisogee. Handeni oye! Nadhani ndugu zangu, muda umenipita na sauti inaanza kukataa. Sasa niwaage na niwashukuru sana kwa kusimama hapa na kunifanya niwasalimie na niwatakie kila laheri. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na wana Mkata katika
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.